Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uendelee kunifuatilia, uendelee kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo ni siku ya tarehe 10 ya mwezi ni huu wa 7 na mwaka ni huu wa 2024. Kuna mambo ambayo Mungu amenifunulia usiku wa kuamkia leo wa tarehe 10. Kwa hiyo sina budi kuyazungumza, ingawa sitaongea yote, nitaongea machache. Lakini kabla sijaongea haya mambo ambayo Mungu amenifunulia, naomba nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu habari ya usomaji wa Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale. Nini cha kuzingatia? Nini cha kuzingatia katika usomaji wa Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale? Nimeona nirudie kuzungumza hapo, maana pia nimeona bado kuna uelewa mdogo wa watu kujua hivi vitabu vya maagano hivi. La pili, nitaongea pia kuhusu habari ya Habakuki wakati Mungu anamwambia aandike ile njozi. Kwa naomba unisikilize kwa makini sana. Kitabu cha Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, Agano Jipya na Agano la Kale, kabla ya Yesu na baada ya Yesu. Yesu akasema kwamba sikuja kulitangua Torati wala manabii, bali kutimiza. Nisikilize vizuri, kuna watu hapo mnachanganya. Katika Agano la Kale, kitu cha kuzingatia, walikuwa wanaabudu Mungu katika roho, katika kweli, lakini walikuwa ndani ya hekalu. Na hekalu lilikuwa lina misingi yake, lilikuwa lina taratibu zake, lilikuwa mpaka ina siku zake za ibada, lilikuwa na mpaka namna ya kutoa sadaka hekalu. Na baadaye wakaja wakaleta sinagogi, na yenyewe pia ikawa na utaratibu wake. Ni kama tu hekalu ambalo limeadvance. Yesu alipokuja akaleta kanisa. Kwa hiyo mtu ambaye ni Mkristo, bila kujali ni wa dhehebu gani, bila kujali huyu ni Mkristo wa imani ipi, kama tu yeye ni Mkristo na ni mtu wa kanisa au ana kanisa, Biblia unatakiwa uisome kwa misingi ya kanisa. Narudia tena, kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo unapaswa Biblia kuisoma kwa mujibu wa mwanzilishi wa kanisa ambaye ni Yesu. Yesu hakutengua, aliacha mambo yale ya Agano la Kale. Yesu aliyaacha, hakuyakosoa, hakuyarekebisha, aliyaacha. Ndio maana kwenye Agano la Kale mwanaume anaruhusiwa kumpa mke wake talaka, hata kama ndio amemuona hafai, aandike hati ya talaka ampe. Lakini kwenye kanisa ambalo Yesu ndo ameanzisha akasema isipokuwa kwa neno la nini? Na uasherati. Lakini Agano la Kale hata kama mtu umemchoka au umeona tena hakufai tena, andika talaka. Huku ni mengine. Agano la Kale kuna zile amri 10 za Mungu. Yesu anasema amri iliyo kuu ndio hii. Umeona eh? Yaani kuna amri ambazo Musa alizitoa au Mungu alimpa amri kwa mkono wa Musa, zile amri 10. Na Yesu pia huko anakuja anasema amri iliyo kuu ni hii, ijapokuwa hizi amri zaitegemea Torati, kwamba hizi amri zimezaliwa kwenye nini? Torati. Kwa hiyo unaposoma Biblia lazima usome kwa mlengo wa Yesu. Ndio maana kile ambacho utakiona Agano la Kale lazima ukithibitishe kwenye Agano Jipya. Chochote ambacho unataka ukifanye ukaona kwenye kitabu cha Agano la Kale, kabla hujachukua hatua, kithibitishe na Agano Jipya. Maana Agano Jipya linasimama na kanisa, Agano la Kale linasimama na hekalu. Narudia tena, narudia tena. Agano Jipya linasimama na kanisa. Kanisa ni kusanyiko. Agano la Kale linasimama na hekalu. Hekalu ni jengo. Ndio maana tafsiri ya hekalu Agano la Kale kwenye Agano Jipya, hekalu linakuwa ni mwili. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini Agano la Kale ni jengo hili.
Agano la Kale kuna mahali panaitwa patakatifu na sehemu nyingine patakatifu pa patakatifu. Kwenye Agano Jipya utakatifu unakaa ndani ya mtu, sio tena kwenye eneo. Kwa hiyo sisi watu wa kanisa tunazingatia Yesu amesema nini. Yesu aliacha mambo yale ya Torati, ni kweli yapo, hakuyarekebisha, hakuyavunja. Yeye amekuja kuweka misingi ya kanisa. Okay. Sasa sana mtu ambaye labda alikuwa anasali kanisa labda la Catholics au KKT, alafu akahama akaenda kanisa lingine, maanake misingi na mafundisho ya kanisa ya Catholics au KKT ameacha kule, ameenda kanisa lingine. Okay. Au mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji ambaye ameenda kuanzisha kanisa, ni hivyo hivyo kwamba alikuwa kanisa hili wana mlengo wao, wana ufunuo wao ambao wanatembea nao kwenye kanisa, sio mbaya au sio mzuri au ni mzuri. Alafu Mungu akamuita akamwambia, nakuita leo hii, nenda kaanzishe kanisa lingine, kanisa ambalo utahudumu hapo. Maana yake yote ambayo yako pale anayaacha kama yalivyo, anakwenda kuanzisha kanisa lingine ambalo Mungu atampa ufunuo, ambao ufunuo pia utakuwa una chembechembe za kule alikotoka. Ndicho kitu ambacho Yesu amesema hapa. Sasa watu wengi hapa mnachanganya sana. Sisi ni watu wa kanisa, sisi sio watu wa hekalu. Yaani muelewe tu hapa, sisi sio watu wa hekalu, sisi sio watu wa sinagogi, sisi ni watu wa kanisa. Maana Yesu amejenga kanisa. Kanisa lina misingi yake na pia lina mafunuo yake. Ndio maana Sabato ya hekalu watu hawaruhusiwi kuombewa, wakamzuia Yesu asiombee mtu, lakini kwenye kanisa mtu anaombewa siku ya Sabato. Ndio. Sabato ya hekalu ni siku ya kupumzika. Sabato ya kanisa ni siku ya ibada. Ndio uone misingi ambayo Yesu, that's why Yesu walimfukuza kule Israeli, kule Uyahudi. Kwa sababu gani? Alikuwa mfumo ambao aliuanzisha ulikuwa kwa asilimia zaidi ya 80 hauendani kabisa kabisa, hauendani na hekalu. Huku siku hii sio siku ya kuombea. Huku Yesu anamponya mtu, anamponya yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, anamponya yule mwenye kibiongo hapa, anamponya. Kwa hili nataka niweke sawa sawa muweze kuelewa. That's why amri iliyo kuu ambayo Yesu ametoa ni upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na akili zako zote. Alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Kamaliza. Lakini upendo huu tena huu Yesu akauelezea. Maadui zako wapendeje, lakini pia maadui wasiotaka watawaliwe na yeye, leteni mbele yangu, kata, ondoa, chinja. Anasema kwenye kitabu kile cha Luka 19:27, adui asiyetaka ni mtawale, mleteni mbele yangu mumchinje. Sio kumchinja na kisu hivi, hapana, ni kujitenga naye, anakuwa kwenu kama watu wa mataifa. Basi Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ameelezea. Kwa hiyo nataka niongee hapo ili msichanganyikiwe. Jambo la pili ni kuhusu kitabu kile cha Habakuki. Watu mnaobeza ndoto, watu mnaoongea vibaya kuhusu habari ya ndoto, kitabu cha Habakuki. Hebu nisome tu Habakuki sura ya pili, nitasoma tu mstari wa kwanza alafu nitaishia mstari ule wa tatu. Naomba tu unisikilize kwa makini sana ili uelewe hapa na ujifunze kuhusu habari ya njozi. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Huyu Habakuki alikuwa anamlilia Mungu au analalamika kuhusu habari ya Wakaldayo kumiliki ardhi za watu kwa nguvu, kudhulumu watu ardhi na kumiliki. Hawa watu hawa Wakaldayo hawa au watu wa Babeli Walikuwa wanakwenda mahali wanavamia eneo alafu linakuwa ni la kwao. Wanavamia maeneo ambayo kuna watu wa Mungu na kwao, alafu wanatawala. Yaani wanachukua uongozi wa eneo. Au mfano mwingine ni kama jinsi kile kipindi ambacho Idi Amin yule wa Uganda alipokwenda kule Kagera kuchukua maeneo, ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Habakuki akawa anaongea na Mungu, analia, analalamika, Mungu, haya mambo utaangalia mpaka lini? Sasa sura ya pili hapa ndio sasa anasema kwamba Bwana akanijibu akasema. Mstari wa pili, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Anasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa, inafanya haraka kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haita kawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana asifiwe sana. Baada ya Habakuki kuona matatizo katika Israeli, wanakuja Wakaldayo wanachukua ardhi. Ardhi ile wanaifanya inakuwa ni ya kwao kwa nguvu. Habakuki anamlilia Mungu. Mungu anamjibu kwa njozi, anamjibu kwa ndoto. Tena anamwambia hivi, ndoto hii kaiandike kwenye vibao. Zamani ulikuwa ukiwa na ndoto unaandika kwenye kibao alafu unaweka mahali watu wakija wanapita wanasoma, wanapita wanasoma. Leo hii kibao ndio YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, television hizi, yani hivyo ndio vibao. Kwa hiyo njozi ambayo Mungu anakusemesha kuhusu habari ya taifa lazima uiweke wazi, watu waisome. Sio mimi naongea hapa, ni Biblia, ni Biblia. Ukija hata Mariamu naye pia njozi ilimjia alafu akaona. Kwa nini nimezungumza haya? Bwana ameonyesha kuhusu wafanyabiashara wa Tanzania. Nimeona kuna mgao wa fedha. Nimeona kuna majibu ambayo yameambatanishwa na fedha kwa viongozi wa wafanyabiashara. Narudia tena, nikamwona mkuu mmoja ameshika fedha ambazo hazipungui milioni 12, anaziweka kwenye mkoba au kwenye kabegi ambayo hilo begi ni la mwenyekiti wa wafanyabiashara, alafu anaambiwa kwamba hizo fedha awagaie wale ambao wako frontline, wale ambao wanafanya biashara na wapo katika masuala haya ya uongozi katika maeneo, awagaie zile fedha. Yaani ni majibu ambayo yameambatanishwa na fedha. Lakini nikauliza, hizi fedha zina uhalali? Bwana akaniambia hazina uhalali, zinakwenda kupooza ili kuzuia vuguvugu la watu kuandamana. Bwana ananituma kwenu ni washauri nyinyi viongozi wa wafanyabiashara Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam, msipokee fedha, msipokee fedha. Mnavyopokea fedha ndivyo mnavyoua, ndivyo mtakavyoua biashara zenu, ndivyo mtakavyoua uchumi wenu. Msipokee fedha. Lakini pia hata huyu mkuu ambaye nilimuona yeye ndio anatoa, pia ni kushauri usitoe. Unaua taasisi, taasisi yako unaiua, yani mnaua taasisi. Kaeni mezani mzungumze mpaka kiishe, msitumie mkono wa fedha. Narudia tena, nimeonyeshwa kabisa kwamba mna mpango wa kutumia fedha kumaliza hii shida. Msitumie fedha. Nimeona milioni 12, fedha ambayo haipungui milioni 12 inakwenda kusambazwa kwa viongozi wa wafanyabiashara. Bwana ananiambia niwashauri na niwaambie kwamba msitumie njia ya fedha. Na nyinyi viongozi wa wafanyabiashara msipokee fedha kumaliza hii shida. Hii shida haimalizwi kwa fedha. Na kama mtafanya hivyo, hali yenu ndio itakuwa ni mbaya. Jinsi nilivyoona, nikaona pale kana kwamba Baada ya ile fedha pale kutolewa, nikaona watu mkawa mmefurahi, mmechangamka, lakini mambo bado hayajakaa sawa sawa. Na kabisa nikamwona huyu mkuu, naomba tu hapa nisimuongee jina. Nikamwona huyu mkuu, yeye ndio akachukua zile fedha akaziweka kwenye mkoba wa huyu kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara. Nikaona hivyo. Narudia tena, hii ni njozi, hii ni ndoto. Nimeonyeshwa kwamba shida ya wafanyabiashara inakwenda kusolve kwa pesa. Yaani pesa ndio itatembea kumaliza hii shida. Bwana ananiambia kupeleka fedha hamtamaliza hiyo shida. Na mimi nawaambia kwa sababu hii taasisi kuna mteule wa Mungu, sitaki hii taasisi iharibike, alafu huyu bwana akija mambo yawe mbaya. Ndio maana naongea hapa. Ningeweza kunyamaza tu nisiongee ili mharibu vizuri, lakini nayasema haya kwa sababu najua kabisa kwenye hii taasisi kuna mteule wa Mungu ambaye Mungu amemweka ili kuja kuweka misingi ya maendeleo katika hii nchi. Lakini nyinyi mnaharibu, mnatumia pesa mahali ambako hapahitaji majibu ya fedha, panahitaji majibu ya utu na ubinadamu. Nyinyi mnapeleka fedha, lakini hawa viongozi na wenyewe pia hawana akili. Badala na wenyewe pia wasimame na utu na wanadamu, wasimame na Mungu na wenyewe pia, kwa sababu wana njaa, wana shida ya fedha, wanapokea fedha alafu wana neutralize ile haki. Bwana anasema hivi, hali yenu ya biashara ndio itakuwa mbaya sana, mbaya mno. Yaani jinsi mnavyoona leo hii ni mbaya, itakuwa mbaya sana. Na safari hii itaanza kuzimwa chini chini, itazimwa chini chini hivi. Yaani mmoja baada ya mwingine, yaani mtazimwa mmoja mmoja, mmoja baada ya mwingine. Sasa huu mmoja ambao mmeutengeneza, ambao mkuja tu pap ghafla hivi, huu mmoja muutumie kutengeneza haki, kutengeneza usawa, kutengeneza wajibu wa nyinyi kufanikiwa katika haki zenu. Lakini mkianza tu kupokea fedha, maisha. Lakini pia hii taasisi ambayo na yenyewe pia inatoa fedha, na yenyewe pia inajiharibia. Narudia tena, hapa sikumtaja mtu hapa. Sikutaja mtu hapa, naongelea kwenye giza. Hakuna mtu hapa nimemtaja, lakini pia hakuna taasisi ya mtu hapa ambayo nimeitaja. Naongelea gizani. Kauli yule mzee, natupa jiwe gizani huko, kwamba muelewe kwamba msitumie hiyo, msitumie, mnaharibu. Mnaharibu hii chama, mnaharibu. Msitumie fedha. Msitumie hizo. Mnazidi kuharibu. Lakini pia na nyinyi viongozi wa biashara msipokee. Nimeona kabisa wanafurahia kama tayari kero imeisha. Kero haijaisha. Haijaisha, kaeni. Okay. Bwana akanionyesha mmepewa majibu ya muda mfupi, temporary. Yaani mmepewa majibu ya muda mfupi tu, ya muda mfupi. Mambo itaendelea. Mambo itaendelea. Kaeni chini, hii shida muimalize kabisa. Yaani muwe na majibu ya permanent ya moja kwa moja. Lakini mkianza kupokea visenti, mmejua wenyewe. Lakini sio tu kujua wenyewe, mnaua pia na biashara za Watanzania wengine. Lakini si tu hawa Watanzania wengine, pia kuna mlaji ambaye yeye ndio mnunuzi, yeye ndio mtumiaji wa hizi bidhaa. Huyo mwisho ndo kabisa mnamwangamiza. Kusolve hapa sasa, kaeni mezani, mzungumze katika haki na katika Mungu na katika binadamu. Msitumie fedha. Ndio kitu ambacho Bwana amenionyesha hichi. Msitumie fedha kusolve hii problem. Narudia tena, msitumie fedha kusolve hii problem. Na haya mawazo yameanzia wapi? Baada ya kwamba huyu mkuu kupewa hela, watu tu ambao walijisikia furaha, walijisikia upendo, wakaenda wakampa pesa huyu mkuu. Kuna yeye idea ikaja kwamba okay, basi haya mambo tuyafute kwa njia hii ya fedha. Usifute kwa njia ya fedha, hapo umeharibu.
Hapo ndo kabisa unakwenda kuharibu. Bwana wabariki.